Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ADC Hamad Rashid Mohamed amesema ndani ya siku 10 tume inayohusika na bidhaa za nafaka itatoa bei ya mchele chini ya kiasi cha 1500. Ni katika ufungwaji wa kampeni za ugombea urais uliofanyika katika viwanja vya Kibanda Maiti, wilaya ya Mjini Zanzibar. Amesema pindi akipata ridhaa ya kuwa rais wa Zanzibar atahakikisha wananchi wake wanapata elimu bure mpaka chuo kikuu, na kwa upande wa walimu wa madrasa watalipwa kama walimu wengine.
Ndani ya siku 10 tume inayoshughulika na bidhaa na bei za walaji, ndani ya siku 10 tutatoa bei rasmi ya mchele usiozidi shilingi 1500. Mbali na hilo, watatoa bei elekezi kwa bidhaa zote nyingine. Zanzibar lazima iondokane na utaratibu wa kuuziana kwa mafungu. Duniani hakuna. Watu wananunua kwa kilo au kwa pounds. Ukitoka nyumbani kwako unajua shilingi 10,000 hii naweza kununua embe, papai, nyama, ndizi na mchele. Sio ukifika sokoni ukapatane. Ndani ya siku 30 bei elekezi chini ya ADC zitatoka. Nitasikitika sana walimu wa madrasa, muko 10,000 mkaacha kuichagua ADC ambayo imesimama na kauli ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mkituunga mkono, tunaunga mkono hoja yenu ya kudai mishahara kama wanavyolipwa walimu wengine. Hatuoni sababu kwa nini na nyinyi msilipwe. Jana nilikuwa Kidunda nikakutana na walimu wa madrasa wengi wanasomeshwa, wanalipa wao fees shilingi 300,000. Tukiingia madarakani ADC hamtolipa tena, mtasoma bure mpaka chuo kikuu. Hakuna nchi duniani imeendelea kama raia wake wanalipia elimu.
Aidha, mgombea huyo amesema ajira zinatolewa kwa ubaguzi kupitia chama cha ADC. Watahakikisha wanawasomesha wananchi hao na kupatiwa ajira hapa hapa Zanzibar.
Ombi langu la mwisho, mpeleke ujumbe kwa wenzenu. Tunahitaji kujenga Zanzibar ya Wazanzibari wote bila ubaguzi. Ajira zinatolewa kwa ubaguzi. Ndugu zetu wanasi wanasoma lakini hawajui kufanya kazi vizuri. ADC tunasema tutawasomesha hapa, tutawapatia kazi nje wakajaza ujuzi, waje hapa watusaidie. Hivyo hivyo na taasisi nyingine. Nachohitaji kweli, lazima tujenge a united Zanzibar.
Akimwombea kura mgombea urais wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Shoka Hamisi Juma amesema ni muhimu kwa wananchi kuchagua rais makini mwenye kujali wananchi wake kama alivyokuwa viongozi wa ADC kwa lengo la kupata maendeleo nchini.
Zanzibari au niseme wa Tanzania tunasumbuliwa na jinamizi la vyama. Sisi Wazanzibari au Watanzania hatuchagui vyama, tunachagua mtu. Kule kwenye chama ni kwa kupitia tu, njia pia kupitia, kwa sababu hakuna mgombea binafsi. Sasa tuchague wagombea wazuri, wenye roho nzuri, mtu anayependa watu. Mheshimiwa Hamad Rashid ni mpole, ni muungwana, mtu mzuri. Unamwachaje mtu mzuri kama huyu? Unachagua watu wakali waliokuwa hawaeleweki. Hakuna kama huyu eh? Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Hamad Rashid mimi nimekaa naye muda mrefu, tulikuwa bungeni pamoja. Yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na alituongoza vizuri katika mabunge yote yaliyopita.
Hakuna bunge lililoongozwa vizuri kama bunge alilokuwa akituongoza Mheshimiwa Hamad Rashid. Mpeni nafasi. Amewezaje kuongoza bunge ashindwe kuongoza Zanzibar? Mpeni kura awe rais wa Zanzibar, aweze kutuongoza muweze kufaidi. Mupate shibe kwanza.
Shabani Itutu ni mwenyekiti wa chama Taifa, amesema malengo ya chama hicho ni kuhakikisha ifikapo siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu wananchi wanajitokeza kwa wingi katika zoezi la upigaji kura na sio kuandamana kwa kufanya fujo na kuhatarisha amani ya nchi.
Malengo yetu ni kuhakikisha siku ya tarehe 29 na hiyo tarehe 28 nendeni mkapige kura, msibaki majumbani. Wako watu wanahamasisha maandamano, sisi tunahamasisha maandamano ya kwenda kwenye vyumba vya kupigia kura. Mheshimiwa, hayo ndio maandamano yetu. Andamaneni mwende kwenye vituo vya kupigia kura ili mwende mkatupigie kura. Na leo Mheshimiwa Rais mtarajiwa, sisiti kusema baada ya kauli yangu hii ya watu waandamane waende kwenye vituo vya kupigia kura, nimemsikia na Rais wa Jamhuri ya Muungano juzi ameikopi kauli yetu, namshukuru sana na yeye aendelee nayo. Namshukuru sana. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, hoja zetu ni nzuri, ni nzito. Hata uchumi wa bluu wamekopi, lakini hawajaukopi vizuri. Tunataka ukiingia tuwaonyeshe tulikuwa tunamaanisha nini.
Kampeni zilizofungwa rasmi leo tarehe 25 ya mwezi wa 11 2025 ni kwa upande wa ugombea urais. Kampeni hizo zinaendelea kwa upande wa ugombea uwakilishi, ubunge na udiwani. Mariam Said, ZanTV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ